Tunaangazia chaguzi ndogo pembe mbalimbali za nchi, mtazamaji, ambapo ni maeneo 24 ambayo yanatarajia uchaguzi mdogo siku ya Alhamisi. Sasa naelekea moja kwa moja katika eneo la Mbeere Kaskazini ambako yupo mwenzangu Ibrahim Karanja, lakini anayezungumza kwa sasa ni nani? Ni aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi. Tumsikize.
It is that which we want to react to. The courts have already ruled in recent years, and more particularly after the Gen Z demonstrations in Nairobi, that policemen must at all times wear uniform and must be easily identifiable. We do not see any need for any security personnel to be in civilian clothes. Indeed, this just confirms what the IEBC has said, what I had cautioned the Commission about, that those so-called policemen in civilian clothes are goons who have been hired by the government, and they will be working under the protection of the police, just like they have done in demonstrations in Nairobi. We caution the IEBC not to fall into that trap. It is already a trap witnessed, it's been done.
Mtazamaji, samahani, hiyo picha imekufa ganzi, lakini bila shaka kama nilivyokufahamisha ni kwamba Ibrahim Karanja yuko katika eneo hilo, atakuwa anatufuatilia kwa kina zaidi na kutufahamisha je, kunani.